بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أما بعد حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Watukufu katika iman, leo tunafungua daura yetu ambayo itakuwa ni daura ya siku tano, nao ni dauratu Sheikhina Al-Allama Al-Faqih Abdurrahman ibn Umar ibn Mar'i Al-Adani rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'ah. Na hii itakuwa ndio dauratul ula. Wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie iwe ni yenye tikrar katika kila mwaka au kila baada ya kipindi fulani iwe ni yenye kufanyika. Na daura yetu kama tulivyotangaziwa takuwa na baadhi ya mashaikh ambao wametoka Dar es Salaam kama Sheikh Abu Mus'ab Adam hafidhahu Allah Ta'ala, kadhalika Sheikh Abdul Razak Abu Abdul Razak Haruna Rasi kutoka katika mkoa wa Tanga, na Sheikh wetu Sheikh Abu Muawiya Hassan bin Awad hafidhahu Allah Ta'ala, naye pia tutakuwa naye katika daura hii, na mimi ndugu yenu faqirun ila Allah pia tutakuwa pamoja katika daura hii. Na kwa upande wangu nimechagua kitabu Usulu Sunna للإمام Abi Bakar Al-Humaidi rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'ah. Na kwa kuwa muda wetu wa daura ni muda mdogo, kila mwalimu atakuwa na kipindi cha lisaa moja, kwa hiyo tutasoma katika njia ya daurat, kwa maana taaliqat hazitakuwa ndefu. Taaliqat hazitakuwa ndefu kwa sababu kuna vipindi vya mashekhe wengine. Kwa hiyo moja kwa moja tutaingia katika risala ya Usul Sunna للإمام Abi Bakar Al-Humaidi rahmatullahi ta'ala alayhi. قال حدثنا بشر بن موسى، حدثنا بشر بن موسى، وهو بشر ابن موسى المحدث الإمام الثبت، نكونيا yake ni Abu Ali Al-Asadi Al-Baghdadi. Bishr ibn Musa kunia yake ni Abu Ali na jina lake Bishr ibn Musa Al-Asadi Al-Baghdadi. Rawi al-Musnad an al-Imam Al-Humaidi, amepokea kitabu al-Musnad ambacho ni cha al-Imam Al-Humaidi, ambacho ni kitabu cha al-Imam Al-Humaidi. يقول الإمام الدارقطني رحمه الله، الإمام الدارقطني alipokuwa akimtaja Bishru ibn Musa akasema thiqatun nabil, thiqatun nabil ni mtu ambaye thiqa, ni mtu ambaye madhubuti. Wulida Bishru fi sanati 190 min alhijra, Alizaliwa mwaka wa 190 katika mwaka wa Hijiria. Alizaliwa mwaka 190 katika mwaka wa Hijiria. Wamata fi Rabi'il Awwal, na alikufa katika mwezi wa mfungo sita, sanata 88 wa 200 min alhijrati an-nabawiyya ala sahibiha as-salatu wassalam. Na alikufa mwaka wa 288 Hijiria katika mwaka wa Hijiria. Qala hadathana al-Humaydi, ametusimulia al-Humaydi wa huwa Abu Bakar Abdullah ibn Zubair. Al-Imam al-Humaydi jina lake ni Abu Bakar, kunia yake ni Abu Bakar na jina lake ni Abdullah ibn Zubair ibn Isa al-Qurashi al-Asadi al-Humaydi al-Makki. Jina lake ni Abu Bakar Abdullah, kunia yake ni Abu Bakar, jina lake ni Abdullah ibn Zubair ibn Isa al-Qurashi al-Asadi al-Humaydi al-Makki. وهو الإمام الحافظ الفقيه شيخ الحرم صاحب المسند، ambaye ana musnad unaitwa Musnad al-Imam al-Humaydi. Rawa an Sufyan ibn Uyayna, amepokea kutoka kwa Sufyan ibn Uyayna. Kwa katika walimu zake al-Sheikh al-Imam Abu Bakar Abdullah ibn Zubair, katika walimu zake ni Sufyan ibn Uyayna, na unakuta anamtaja Sufyan ibn Uyayna katika risala hii. Kwa katika walimu zake ni Sufyan ibn Uyayna wa akthar. Kadhalika vile vile amepokea kwa wengi. Wa ani Shafi'i, pia amepokea kutoka kwa al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, wa Waki', kadhalika vile vile amechukua elimu kutoka kwa Waki'. Warawa anhu al-Bukhari, na katika wanafunzi wake ambao wamepokea moja kwa moja kutoka kwa al-Imam al-Humaidi ni al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari wa huwa awwalu rajulin fi musnadihi, na yeye ndiyo mtu wa mwanzo. Al-Imam al-Humaidi yeye ndiyo mtu wa mwanzo katika musnadi wake, musnad wa al-Imam al-Bukhari, kwa sababu al-Imam al-Bukhari kitabu chake alipokiandika hakukiita Sahihu al-Bukhari, bali alikiita al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Alikiita kwa jina hilo, alikiita al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, ambacho ni ash-shahir biismi Sahih al-Bukhari, kimekuwa mashuhuri kwa kuitwa kwa jina la Sahih al-Bukhari, lakini jina lake ni al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar. Jina lake ni al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Kwa hiyo mtu wa mwanzo ambaye al-Imam al-Bukhari amepokea hadithi kutoka katika musnad wake ni al-Imam al-Humaidi. Katika hadithi ya mwanzo katika Sahih al-Bukhari, innamal a'malu binniyat, katika wapokezi wa hadithi ile al-Imam al-Bukhari anasema hadathana al-Humaidi, hadathana al-Humaidi wa huwa Abu Bakar Abdullah ibn Zubair ibn Isa al-Qurashi al-Asadi al-Makki. وكذلك الإمام الذهلي، الإمام الذهلي vile vile amepokea kutoka kwa al-Imam al-Humaidi wa Abu Zur'a, kadhalika al-Imam Abu Zur'a ar-Razi, kadhalika vile vile al-Imam Abu Hatim Abu Hatim Ar-Razi naye vile vile amepokea kutoka kwa al-Imam Al-Humaidi. Wa Bishru ibn Musa, kadhalika Bishru ibn Musa pia vile vile amepokea kutoka kwa al-Imam Al-Humaidi, na ndio maana katika risala hii Bishr ibn Musa anasema hadathana Al-Humaidi. Wa akharun, na wapo wengi ambao wamepokea kutoka kwa al-Imam Al-Humaidi rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'ah. Katika vitabu vyake al-Imam Al-Humaidi alafa al-Musnad, ametunga kitabu ambacho kinaitwa Al-Musnad, wa huwa ash-shahir biismi Musnadi Al-Humaidi, na kitabu hicho kimekuwa mashhur kwa jina la Musnad Al-Humaidi. Kadhalika wat-tafsir, na vile vile al-Imam Al-Humaidi ana tafsir, ameandika tafsir inaitwa Tafsir Gharib ma fi sahihaini al-Bukhari wa Muslim, kinaitwa Tafsir Gharib ma fi sahihaini al-Bukhari wa Muslim. Walahu kitab fi radd ala ahli al-ahwa, pia na kitabu katika kuwaradi watu wa bid'ah. Dhakarahu Abu Shama, amekitaja al-Imam Abu Shama rahmatullahi ta'ala alayhi. Watufia bimakka, na alikufa al-Imam al-Humaidi katika mji wa Makka sanata 219 min hijrati an-nabawiyya, alikufa katika mwaka wa 219 hijiria rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Vile vile katika thanaul a'immati alayhi, kusifiwa na maimamu, katika sifa za maimamu kumsifia al-Imam al-Humaidi. Qala al-Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Ahmad ibn Hanbal anasema al-Humaidi indana imam. Al-Imam Ahmad anasema al-Imam al-Humaidi indana imam, kwetu sisi ni imam. Waqala Ishaqa ibn Rahoya, wengine wanamuita Ishaqa ibn Rahawayhi, ahlul usul wanamuita Ishaqa ibn Rahawayhi, lakini ahlul hadith wanamuita Ishaqa ibn Rahoya, Ishaqa ibn Rahoya. Qala Ishaq ibn Rahoya al-a'immatu fi zamanina, Ishaq ibn Rahoya anasema maimamu katika zama zetu Ash-Shafi'i, wa kwanza ni Ash-Shafi'i wal-Humaidi wa Abu Ubaid, Ash-Shafi'i wal-Humaidi wa Abu Ubaid. Kwa wanasema maimamu katika zama zetu ni watu watatu: Ash-Shafi'i, al-Imam Ash-Shafi'i, wal-Humaidi, kadhalika al-Imam al-Humaidi wa Abu Ubaid. Waqala Yaqub as-Safawi, na pia amesema mmoja katika wanawachuoni Yaqub as-Safawi, wa huwa Abu Yusuf, wa huwa Abu Yusuf Yaqub ibn Sufyan al-Fasawi, anaitwa Abu Yusuf Yaqub ibn Sufyan al-Fasawi. Wal-Fasawi min bilad al-Faris, min biladi al-Faris, thiqatun hafiz, naye ni mtu thiqa. Anasema hadathana al-Humaidi, alitusimulia al-Imam al-Humaidi, wama laqitu ansah lilislami wa ahlihi minhu, na anasema sijakutana na mwenye kunasihi Uislamu na watu wake kumshinda al-Imam al-Humaidi katika maimamu ambao amekutana nao. Waqala al-Bukhari fi khalqi af'al al-ibad, kadhalika al-Imam al-Bukhari akasema katika kitabu chake Khalqu Af'al al-Ibad, alipokuwa akimwelezea al-Imam al-Humaidi akasema wal-Humaidi min Qurashi, na al-Imam al-Humaidi anatokana na kabila la Quraishi. Wa min atba'i ar-rasul min al-Makkiyin, wa min atba'i ar-rasul min al-Makkiyin, na ni katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu wa Makka, kwa maana mtu ambaye mwenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama wa sana katika watu wa Makkah. Waqala al-Hakim, pia vile vile al-Imam al-Hakim an-Naisaburi anasema kana al-Bukhari idha wajada al-haditha 'inda al-Humaydi la ya'duhu ila ghayrihi min athiqati bih. Anasema alikuwa al-Imam al-Bukhari anapopata hadithi kutoka kwa al-Imam al-Humaydi, hadithi ile la ya'duhu ila ghairihi, la ya'duhu ila ghairihi, hailinganishi na mwingine. Kwa maana mtu ambaye amepokea hadithi anaweza ikawa hadithi yake ni dhaifu, ili ipate nguvu lazima irejeshwe kwa hadithi nyingine, ima iliyokuwa hasan au iliyokuwa dhaifu, ili iweze kupata nguvu. Lakini alikuwa al-Imam al-Bukhari anapopokea hadithi kutoka kwa al-Imam al-Humaidi la ya'duhu ila ghairihi, na alikuwa akifanya hivyo, anasema al-Imam al-Hakim, min athiqati bih, kutokana na ule umadhubuti aliokuwa nao al-Imam al-Humaidi. Waqala Ibn Adi, pia vile vile akasema al-Imam Ibn Adi, dhahaba ma'a ash-Shafi'i, ay dhahaba al-Humaidi dhahaba ma'a ash-Shafi'i, alitoka pamoja na al-Imam ash-Shafi'i ila Masr, kuelekea katika nchi ya Masr. Wa kana min khiyari nnas, naye alikuwa katika watu wa bora walioambatana na al-Imam ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi kuelekea katika mji wa Masr. Qala rahimahullah, as-sunnatu indana, sunna mbele yetu sisi. Wa kalimatu sunna ala iddati itlaqat, wanasema ahlul ilm neno sunna linatumika katika matumizi mengi. Walmuradu biha huna al-i'tiqad, na makusudio ya as-sunna hapa maana yake ni al-i'tiqad, maana yake ni al-i'tiqad. وقد سمى جمع من علماء السلف مؤلفاتهم العقدية بهذا الاسم، na wengi katika ulama salaf wameviita vitabu vyao vya kiakida kwa jina hili la as-sunna, kasunna li Abdullah ibn Ahmad. Kwa mfano kitabu kinaitwa As-Sunna cha mtoto al-Imam Ahmad ambaye ni Abdullah ibn Ahmad. Was-sunna lil-Khallal, kadhalika as-sunna lil-Imam al-Khallal ولابن أبي عاصم، كذلك الإمام ابن أبي عاصم أنا كتاب السنة وأصول السنة للإمام أحمد، كذلك الإمام أحمد أنا كتاب أصول السنة وشرح السنة للإمام البربهاري، كذلك الإمام البربهاري أنا كتاب أصول السنة وغيرها. وهذه الرسالة معروفة باسم أصول السنة، na risala hii imekuwa maarufu kwa jina hilo la usul as-sunna, wa hiya thabitatun limuallifiha, nayo imethibiti risala hii kwa mtunzi wake ambaye ni al-Imam al-Humaidi. Waqad dayyala biha musnada, kadhalika al-Imam al-Humaidi ameiweka hii usulu sunna mwisho wa musnad wake. Ukisoma katika musnad wal Imam al-Humaidi mwishoni utakutana na usul as-sunna. Kwa wanasema ahlul ilm, fasihhatuha ilayhi kasihhati al-musnad lahu. Kwa hiyo kusihi kwa misingi hii kuwa ni al-Imam al-Humaidi kama vile ilivyokuwa imesihi ile musnadi wake kwake yeye. Wa hiya ala ijaziha hawat usulan adhima لأهم المسائل التي وقع الخلاف فيها. Nayo misingi hii pamoja na ufupisho wake, kwa maana ameiandika kwa ufupi sana, lakini hawat usulan adhima, imekusanya misingi mikubwa liahami almasail allati waqa'a alkhilafu fiha, Katika yale masaili ambayo pamepatikana khilafu ndani ya masaili hayo. Faharara rahimahullah madhhab ahli sunnah wal jamaa, akataja katika misingi hii madhhab ya ahli sunna wal jamaa. Wa min tilka al-usul allati hawat hadhihi ar-risala, na katika misingi hiyo ambayo imekusanya risala hii ndani yake kuna masailul iman bil qadar. Masala kwanza ameanza na masail al-iman bil qadar wa tawalli as-sahaba. Msingi mwingine ni kuwapenda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa haddul iman, na msingi mwingine ni taarifu ya iman. Wal Quran, na vile vile ametaja msingi wa Ahlus Sunna wal Jamaa katika Quran. Wa ithbatu as-sifat, na ametaja msingi wa Ahlus Sunna wal Jamaa katika kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Waru'ya, na pia ametaja msingi wa Ahlus Sunna katika jambo la kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walistiwa, na pia ametaja msingi wa kustawi kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake, ambayo ni msingi katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kadhalika wa hukmu fa'il al-kabira, ametaja pia msingi mwingine hukmu ya yule ambaye mwenye kufanya dhambi kubwa, hukmu ya yule mwenye kufanya dhambi kubwa. Wa tarikul arkan, na mwenye kuacha nguzo za Uislamu. Wal mawqif min al khawarij wal jahmiya al mu'attila, na mawqif ya ahlus sunna wal jamaa kuhusiana na makhawarij, kadhalika na jahmiya na al mu'attila, al jahmiya al mu'attila, jahmiya ambao wenye kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. وقد نقل منها بعض الأئمة رحمهم الله حكاية مذهب السلف، na wametaja au wamenukuu kutoka kwenye misingi ambayo ameikusanya al-Imam al-Humaidi baadhi ya maimamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa wametaja baadhi ya hikaya kutoka kwa al-Imam al-Humaidi, minhum Ibn Qudama, al-Imam Ibn Qudama fi Dhamm at-Ta'wil, katika kitabu chake Dhamm at-Ta'wil, wa Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa, kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ametaja baadhi ya misingi ambayo ameitaja al-Imam al-Humaidi katika usul as-Sunnah. Wa Ibn al-Qayyim fi ijtima' al-juyush al-islamiyya ala ghazw al-mu'attilati wal-jahmiyya, na al-Imam Ibn al-Qayyim vile vile ametaja katika kitabu chake Ijtima' al-Juyush al-Islamiyya ala ghazwi al-mu'attilati wal-jahmiyya. Waqala, akasema ذكر قول عبد الله بن الزبير الحميدي رحمه الله تعالى أحد شيوخ النبل، anasema kutaja kauli ya Abdullah ibn Zubair al-Humaidi, akasema ahadu shuyukh an-Nubal, moja katika mashekhe waliokuwa bora, Sheikh al-Bukhari ambaye ni Sheikh wal Imam al-Bukhari, imamu ahli al-hadith wal fiqh fi waqtihi, ambaye ni imam wa watu wa hadithi na watu wa fiqh katika zama zake. Wa huwa awwalu rajulin iftataha bihi al-Bukhari sahihahu, na yeye ndiyo mtu wa mwanzo ambaye al-Imam al-Bukhari amefungua kupitia yeye sahihi yake. Kwa maana mtu wa mwanzo al-Imam al-Bukhari kumtaja katika sahihi yake ni al-Imam al-Humaidi aliposema hadathana al-Humaidi. ونقل عنه الذهبي في العلو للعلي الغفار، vile vile al-Imam al-Dhahabi amenukuu kutoka kwa al-Imam al-Humaidi katika ile misingi yake kwenye kitabu chake Al-Ulu lil-Ali al-Ghaffar. Thumma qala, akasema al-Imam al-Humaidi, kana al-Allama Abu Bakr Abdullah ibn Zubair al-Qurashi al-Asadi al-Humaidi mufti ahli Makkah, alikuwa ni mufti wa watu wa Makka, wa alimuhum, na alikuwa ni mwanawachuoni wao, baada sheikhihi Sufyan ibn Uyayna, Baada ya kuondoka shekhe wake ambaye ni Sufyan ibn Uyayna. Hadatha anhu al-Bukhari wal-Kibar, anasema wamesimulia hadithi kutoka kwake al-Imam al-Bukhari kadhalika na wakubwa katika ulama al-hadith. Qala rahimahullah, as-sunnatu indana, sunna mbele yetu sisi, na tumesema maana ya neno sunna katika maneno haya maana yake ni al-i'tiqad, maana yake ni al-i'tiqad. An yu'mina ar-rajulu bil-qadar, sunna mbele yetu sisi an yu'mina ar-rajulu bil-qadar, mtu anatakiwa aamini qadar. An yu'mina ar-rajul, aamini mtu bil-qadar, kuamini qadar. Wal-qadar huwa taqdiru Allah subhanahu wa ta'ala lil-ashya, na qadar maana yake ni kule kukadiria Allah subhanahu wa ta'ala kuvikadiria vitu, vile Allah subhanahu wa ta'ala kuvikadiria vitu ndio al-qadar. Wal-imanu bil-qadar an yu'mina bi anna kulla ma yaqa qad alimahu Allah. Kwanza mtu anatakiwa aamini katika imani ya kuamini qadar, an yu'mina bi anna kulla ma yaqa, aamini kila ambalo linatokezea katika ulimwengu, kad alimahu Allah fil azal, kwamba jambo hilo alilijua Allah subhanahu wa ta'ala katika ilmu yake ya azal, anatakiwa aamini hivyo. Thumma katabahu fil lawhil mahfuz, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaliandika jambo hilo katika ubao wa lawhil mahfuz. Wa khalaqahu wa qaddarahu, kisha akaliumba na kulikadiria. Wala yakhruju shay'un an taqdiri Allah ta'ala wa mashi'atihi, na hakuna kitu chochote ambacho kinatoka kwenye makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala na matakwa yake. Kwa hiyo misingi au wanasema maratibul qadar ni arba, ni nne. Ya kwanza ni al-ilm, ilmu Allah subhanahu wa ta'ala al-azali. Ya pili ni al-khalq, khalqu Allah subhanahu wa ta'ala lil-ashya, Allah subhanahu wa ta'ala kuviumba kwake vitu. Na jambo la tatu ni, jambo la kwanza al-ilm, jambo la pili ni al-kitaba. Al-kitaba, martaba ya pili ni al-kitaba, kitabatu Allah subhanahu wa ta'ala fi al-lawh al-mahfuz, kuandika Allah subhanahu wa ta'ala makadirio ya vitu vyote katika lawh al-mahfuz. Jambo la tatu ni al-khalq, kuviumba Allah subhanahu wa ta'ala hivyo vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala hutaka vitokee. Halafu jambo la nne ni al-mashia, matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dalla ala dhalika qawluhu ta'ala, na haya yamejulishwa yote na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika dalilu ilm. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alam ta'lam anna Allah ya'lam ma fi as-samai wal ard inna dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allah yasir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Hajj aya nambari 70, alam ta'lam, hivi huna habari, hujui, anna Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu ma fi as-samai wal ard, anayajua yale yote yaliyomo mbinguni na ardhini. Inna dhalika fi kitabin, hakika hayo yote yapo katika kitabu, kwa maana yapo katika lauhi al-mahfuz. Allah subhanahu wa ta'ala ameyahifadhi. Inna dhalika ala Allah yasir, hakika hayo yote kuyadhibiti Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye ni mepesi sana. Wa dalilu alkitaba, na dalili ya maandiko ambayo anaandika Allah subhanahu wa ta'ala katika aqdar ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ya suratu Tauba aya nambari 51. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema Muhammad, lan yusibana, hayatufiki sisi illa ma katabahu Allahu lana, isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala Ametuandikia. Kwa hiyo martaba ya pili katika maratibul qadar ni alkitaba. Martaba ya tatu ni almashia, na dalili yake ni qaulullah subhanahu wa ta'ala, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, aya nambari 2 ya suratul Furqan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa khalaqa kulla shay, na akaumba Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu, faqaddarahu taqdira, akavikadiria Allah subhanahu wa ta'ala kwa makadirio maalum. Wa qawluhu ta'ala, na dalili ya martaba au daraja ya nne katika maratibul qadar ambayo ni almashia, qawlu Allah subhanahu wa ta'ala, wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, ambayo ni suratu At-Takwir aya nambari 29. Wama tashauna illa an yashaa Allah, na hamtaki au hamtotaka, wama tashauna illa an yashaa Allah, hamtotaka isipokuwa yale ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin, na yeye ndiyo Mola mlezi wa walimwengu. Thumma qala an yu'mina ar-rajul bilqadari khairihi wa sharrihi, aamini mtu kuamini qadar ya khairi yake na shari yake. Alkhairu wanasema ma yulaimu alabdu min qadari llah, ni yale ambayo anayawafiki mja katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ndiyo yanakuwa alkhair. Alkhair ni yale ambayo mja anayawafiki katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Washarru ma la yulaimu, na shari ni yale ambayo mja hayawafiki, yale ambayo mja hayawafiki, ndiyo ashar, manake hayapendi. وقد دل على وجوب الإيمان بالقدر خيره وشره حديث جبريل. حديث جبريل imekuja kutoa dalili juu ya al-iman bilqadar, kuamini qadar ya khairi yake na shari yake. Hadithu Jibril at-tawil alladhi akhrajahu Muslim, ambayo amepokea al-Imam Muslim an Umar radiyallahu anhu, kutoka kwa Umar radha Allah ziwe juu yake. Wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo qal, amesema al-iman an tu'mina billah, iman kwamba utamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na utawaamini malaika zake, wa kutubi, na utaamini vitabu vyake, wa rusulih, na utaamini mitume yake, wal yawmil akhir, na utaamini siku ya mwisho, wa bil qadari khairihi wa sharrihi, na utaamini qadar yale ya khairi yake na shari yake. Warawa Ahmad wa Tirmidhi kadhalika, vile vile al-Imam Ahmad amepokea na al-Imam Tirmidhi wa Ibn Majah an Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yu'minu 'abdun, hataamini mja, hatta yu'mina bi arba'in, mpaka aamini mambo manne. Yashhadu an la ilaha illa Allah, ashuhudie kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na mimi ni mjumbe wa Allah, ba'athani bilhaq, Allah amenituma kwa haki. Jambo la kwanza. Wa yu'mina bil maut, jambo la pili aamini kwamba kuna kufa. Wa yu'mina bil ba'thi ba'da al maut, na aamini kwamba kuna kufufuliwa baada ya kufa. Wa yu'min bil qadari khairihi wa sharrihi, naamini kwamba kuna qadar yale ya khairi yake na shari yake. Qala rahimahullah, huluwihi wa murrihi, kuamini qadar ya khairi yake na shari yake. Akasema wa huluwihi wa murrihi, na tamu yake na chungu yake. Na wanasema qawluhu wa huluwihi wa murrihi hiya bimaana ma sabaq, ina maana ya yale yaliyotangulia, ina maana ya yale yaliyotangulia. Waqad jaa bihatayn al-lafdhatayn hadithun dha'if, imekuja katika matamko haya mawili huluwihi wa murri, zimekuja hadithi ambayo ni dhaifu.
Matamko haya yamekuja katika hadithi mbili ambayo ni dhaif. Akhrajahu Ibn Majah, amepokea al-Imam Ibn Majah an Adi ibn Hatim radiyallahu anhu, kutoka kwa Adi ibn Hatim radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Adi ibn Hatim, e Adi ibn Hatim, aslim taslam, aslim taslam, silimu taslam, utasalimika. Qultu wa mal islam, nikasema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, Uislamu ndiyo nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam faqal, akasema tashhadu an la ilaha illa Allah, utashuhudia kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Tashhadu an la ilaha illa Allah, utashuhudia kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa anni rasulullah, na mimi ni mjumbe wa Allah. Wa tu'mina bil aqdar, na utaamini qadar. Wa tu'mina bil aqdari kulliha, na utaamini makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala yote, khairiha wa sharriha, ya khairi yake na shari yake, huluwiha wa murriha, tamu yake na chungu yake. Imekuja katika hadithi hiyo, lakini hadithi hiyo ni dhaif, hadithi hiyo ni dhaif. Qala wa an ya'lama ma asabahu lam yakun liyukhti'ah wama akhta'ahu lam yakun liyusibah, na pia vile vile afahamu anna ma asabahu, kwamba yale ambayo yamemsibu, lam yakun liyukhti'ah, hayakuwa ni yenye kumkosa. Wa anna ma akhta'ahu, na kwa hakika yale ambayo yamemkosa, lam yakun liyusibah, hayakuwa ni yenye kumpata. Wa hadhihi alamatu al-iman bil qadar, na mtu mwenye kuwa nayo haya, mwenye kuamini imani hii anakuwa na haya wanasema ahlul ilmi ni alama ya imani ya kuamini qadar, na haya ni alama ya imani ya kuamini qadar. وقد دل على ذلك حديث جابر رضي الله عنه عند الترمذي، na haya yamekuja dalili yake mbele ya hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu mbele ya Imam at-Tirmidhi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yu'minu 'abdun, hatuamini mja, hatta yu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi, mpaka aamini qadar, tena yale ya khairi yake na shari yake. Hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ah, mpaka afahamu kwamba yale ambayo yamemsibu lam yakun liyukhti'ah, hayakuwa ni yenye kumkosa. Wama akhtaahu, na yale ambayo yamemkosa, lam yakun liyusibah, hayakuwa hayo ni yenye kumpata. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshakadiria yale ambayo yamemkosa kwamba yeye asimpate. Wa fi hadithi Anas radhiyallahu anhu, na pia imekuja katika hadithi ya Anas, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yajidu abdun halawata al-iman, hatopata mja utamu wa iman, hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ah, mpaka afahamu kwamba yale ambayo yamemsibu lam yakun liyukhti'ahu, hayakuwa ni yenye kumkosa. Wama akhtaahu, na yale ambayo yamemkosa, lam yakun liyusibah, hayakuwa yeye ni yenye kumpata. Walhadith hasanahu al-Albani fi dhilali al-janna. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema al-Imam al-Humaidi rahimahullah, tukimalizia na msingi huu wa mwisho katika darsa hii, wa anna dhalika kullahu fadlun min Allah azza wa jalla. Na katika baadhi ya nusakh zimekuja qada'un min Allah azza wa jalla, ndio naam. Wa anna dhalika kullahu, na kwa hakika hayo yote fadlun min Allah azza wa jalla, ni fadla kutoka kwa Allah azza wa jalla, au ni qada'un min Allah azza wa jalla, ni mambo ambayo yaliyohukumiwa kutoka kwa Allah azza wa jalla.
Ay khairun lil'abd, kwamba mambo haya yote ni kheri kwa mja, hayo yote ni kheri kwa mja, sawaun alima hikmatahu am lam ya'lam, sawa sawa mja amejua hikma yake au hakujua. Waqad dalla ala dhalika hadithu Suhaib ibn Sinan radiyallahu anhu, na jambo lilojulisha juu ya hilo ni hadithi ya Suhaib ibn Sinan radhi za Allah ziwe juu yake, alladhi akhrajahu Muslim, ambayo ametoa al-Imam Muslim, anna an-nabiy alayhi salatu wassalam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ajaban liamri al-mu'min, ajaban liamri al-mu'min, ajabu iliyoje kwa jambo la mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, hakika jambo lake au mambo yake, inna amrahu, hakika mambo yake mu'min, kullahu lahu khair, yote kwake yeye ni khairi. Akasema walaysa dhalika li ahadin illa limu'min, na halikuwa jambo hilo kwa yoyote isipokuwa kwa mu'min. In asabathu sarra, ikiwa mu'min atapatwa na jambo lenye kufurahisha, shakara, akashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana khairan lah, na likawa jambo hilo ni khairi kwake yeye. Wa in asabathu dharra, na ikiwa atapatwa na jambo lenye madhara, sabara, akasubiri mu'min, fakana khairan lah, likawa jambo hilo ni khairi kwake yeye. Kwa hiyo mambo yote katika yale ambayo yanamsibu mu'min katika qadar, sawa sawa yakiwa ni mambo ya khairi au ya shari, basi mambo hayo ni khairi kwa mu'min, na jambo hilo hakupewa mtu yote isipokuwa mu'min. Wa ila huna naqif, wafaqa Allahu aljami' walhamdulillah.